Three of the five people who died after being swept by floods in Kwale County were school-going children from Lungalunga and Matuga sub-counties. To prevent more deaths, the Kenya National Highways Authority is working to restore the Marere, Perani, Ramisi and Kanana bridges back to good working condition. The installations were overtopped by floods, disrupting traffic along the Lungalunga Highway.
Tayari kuna chakula magunia 2840 ya mahindi ambayo kwa muda huu pia tutatumia ili kupatia familia zile ambazo zimeathirika na mafuriko. Pia tuko na kilo 160 ya chlorine powder ili kuweza kutibu maji kuzuia kolera.
In Mombasa, more than 50 families are yet to go back to their homes, which were submerged. In Mshomoroni area, water levels are yet to subside.
Jana nimelala kwa guest, hata leo nimelala tena kwa guest, na sasa pesa pia sina ya kulala nayo tena leo.
We did send an advisory that these rains are meant to continue up to the beginning of June.
Na kitu nachoona hapa ni dalili wazi kuwa Mombasa inahitajia drainage ya sawasawa.
Huu ujenzi ambao tunaona sehemu hizi ni uzembe wa kazi wa maafisa wa kuratibu mpangilio wa kupitisha plani za manyumba na ujenzi. Hawaji kuangalia nyumba inajengwa wapi ndio waweze kutia saini kukubali nyumba ile ijengwe.
After services were disrupted at the Likoni ferry crossing, officials say the arrival of two new ferries from Turkey will ease congestion. Plans are also underway to establish a cable car system which will have 32 cabinets of 28 people each, which can ferry an average of 5,000 people per hour.
It's indeed a reality. We are in the final stages. We expect final approval of the same to be done next week by the relevant unit, which is the PPP unit. Thereafter, we shall proceed to groundbreaking and possibly as early as towards the end of this calendar year, construction will start for the project.
Peter Mwangangi, NTV, Mombasa.